Kama mzee.
Kwema, niko poa kabisa.
Poa. Kama unashtuka unaangalia kwanza hii.
Kushtuka nini?
Nimeshangaa.
Kushangaa gani?
Vipi lakini?
Fresh kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda barabara.
Bana, tuambie maandalizi kiujumla katika tamasha hili la ngumi ambalo litafanyika hapa Keko kesho.
Sasa hapa sio ngumi tu. Yaani hapa tuko na vipaji vingi. Kuna waimbaji, iwe Bongo Flava, Singeli, yani mziki wowote ule. Lakini pia kuna waigizaji, wawe wa comedy, serious, wowote wale. Lakini pia wako watu wa mpira. Kwa hiyo vipaji vyote ambavyo vipo katika kata yetu hii ya Keko, sisi kazi yetu ni kuviibua.
Kwa kesho hapa ni burudani zote.
Yaani hapa kesho hapa ni waimbaji, tena waimbaji wa Singeli watakuwa wanashindana. Nani mwakilishi atakayeweza kuibeberusha bendera ya Keko? Unajua kila eneo kuna kuwa na championi wake. Sasa sisi tunataka yule msanii ambaye atakayeenda kuipeperusha kimataifa na kimataifa kupitia mziki wowote ule, kwa sababu wote tutawashindanisha, Wasingeli, Bongo Flava, kila nyanja ya mziki tutawashindanisha. Atakayekuwa mshindi huyo tunaondoka naye sasa aende kwa Stukizi, aende si kwa nani huko, tumpeleke akarekodi, akafanye video kali kwa maproducer wakubwa wakubwa hivyo.
Vipi maandalizi kwa ujumla katika mambo yote haya yanaendaje?
Maandalizi yako vizuri. Chini ya Mheshimiwa Diwani ndugu Ismaili Saidi Amanzi pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan, wanajitoa kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba vijana hatukwami kwenye sekta yoyote ile, kwa sababu taifa la kesho ni vijana, na ukiangalia sasa hivi hapa tulipo wazee wanahesabika, vijana ni wengi. Kwa hiyo hata kwenye sekta zingine huko za serikalini vijana pia ni wengi, hata diwani wetu ni kijana, tuna polisi kata naye pia ni kijana. Kwa hiyo tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo kwenye swala zima kwanza la ulinzi na usalama liko vizuri, kwa watu wajitokeze kwa wingi. Shughuli itaanza saa 1 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo kuanzia asubuhi hapa kutakuwa na vitu vingi sana tumeviandaa. Kwa hiyo kwa wakazi wote huwa wa Dar es Salaam, hata kama uko mkoani pia unaruhusiwa kuja kushiriki katika viwanja hivi vya Mabembeani. Kama upajui njoo Keko Furniture. Ukishafika Keko Furniture ulizia tu kiwanja cha Mabembeani ni wapi, maana ni kimoja. Kama ukisahau neno Keko Furniture, tuko karibu na magereza, yani Keko magereza tuko karibu nayo. Kwa hiyo kama upajui ulizia tu magereza ya Keko, muulizie mtu yote nataka kwenda Mabembeani. Jambo litaanza asubuhi saa 1 mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wote wapenda burudani.